Wahudumu wa afya wametishia kususia kutoa huduma zao iwapo watazidi kuwekwa hatarini wakati wa maandamano. Viongozi wa chama cha madaktari na kile cha matabibu wamesema kuwa licha ya kutoa huduma zao kwa wanaoathirika na maandamano, polisi na wahuni wamehatarisha maisha yao kwa kuwapiga wanapokuwa kazini. Pia wamekashifu fujo na uharibifu wakati wa maandamano na kutaka serikali na wananchi kuafikia njia za kutatua matatizo yaliyoko.
We will not allow our members, the doctors, the nurses, the clinical officers, the healthcare workers to be endangered when there are protests and when there are demonstrations. Therefore, we need to look for mechanisms to resolve these matters, and therefore we call for restraints. Restraints from the public, restraints from the police, from the brutality that they are causing, and we're asking that we must see a way, a mechanism, that the issues that are concerning all of us can be resolved.
Sisi hatutaruhusu wahudumu wa afya kwenda kazini kama watakuwa wanaibiwa wakiwa njiani wanaenda kufanya kazi ama hawakitoka kazini wakienda nyumbani kwao, kwa sababu wiki iliyopita tumepata taarifa zaidi ya watu saba, amini wahudumu wa afya saba waliweza kuvunjiwa wengine magari na wengine kuibiwa masimu yao. Basi wajue kunapokuwa kuna chaos, tutatahadharisha watu wetu, kwa sababu maisha ni muhimu. Maisha yako ni muhimu kuliko yale wakati ambapo unataka kuchukua security yako ya kwanza na yule mwingine ya pili. Na ndio hiyo tahadhari ambayo tutakayochukua kwa sasa.